Karibu tena katika mwendelezo wa somo letu la mambo matano anayopenda kufanyiwa mwanamke, ambayo ukimfanyia mwanamke mambo hayo matano umemmaliza. Video iliyopita tulizungumza jambo la kwanza ambalo ukimfanyia mwanamke wako atafurahi sana, na video hii tutazungumzia jambo la pili ambalo ukimfanyia mwanamke wako utazidi kumchanganya, si ndio? Na kukaribisha sana, naitwa Mombeki Crispin, E ni Mbeki TV. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, naomba uchukue muda wa kuweza kusubscribe ili usipitwe na masomo mengi mazuri kama haya. Twende tukafahamu jambo la pili ambalo ukimfanyia mwanamke wako umemmaliza. Jambo la pili ambalo ukimfanyia mwanamke wako utamfurahisha sana ni heshima. Mwanamke anapenda kuheshimiwa, sio tu kupendwa. Unaweza ukasema nampenda mke wangu, lakini usipomheshimu mwanamke hawezi kutafasiri huo ni upendo. Na katika jambo hili la heshima kuna maeneo matano tutaenda kuyatazama ambayo ndiyo yanaakisi heshima ama ndiyo yatamfanya mwanamke ajihisi anaheshimiwa. Sawa. Jambo la kwanza ni lugha ya heshima. Namna unavyozungumza naye mwanamke wakati ukiwa na jazba ama wakati wa migogoro ama wakati wa marumbano. Unazungumzaje na mwanamke wako? Eneo hili wanaume wengi tumekuwa tunapuuza sana. Tunapokosewa ama tunapogombana na wanawake zetu, tunakuwa tunalopoka ama tunayatoa maneno bila kuyafikiria kwamba mwenzetu atajisikiaje. Wanawake ni wepesi kusamehe, ila sio rahisi pia kusahau. Kwa hiyo kusema maneno mabaya kwa mwanamke, unaweza ukawa umesema kwa hasira, ila linakaa katika moyo wake na linamuua taratibu. Obvious, nilisema katika sehemu ya kwanza kwamba mwanamke anapenda kujisikia upendo, anapenda kujisikia ana umuhimu. Unapotoa maneno ya kumfanya ajione hana umuhimu katika mahusiano, inamuumiza sana. Ama ya kumuonyesha kama yeye ni kituko katika mahusiano, inamuumiza sana. Kwa hiyo mnaweza mkapitia changamoto za ugomvi. Jihadhari sana na maneno utakayoyatoa kwa mwanamke wako. Kwa hiyo lugha ya heshima ni lugha ambayo mwanamke wako anaipenda sana kuisikia kutoka kwako. Haijalishi amekosea, haijalishi mna migogoro, haijalishi anakushauri, haijalishi unamuona akakosea, jitahidi kumwambia kwa lugha nzuri. Usimfanye kama kituko. Umemwambia afanye hiki kitu, hajakifanya katika namna uliyomuelekeza, mwambie vizuri, mwelekeze kwa utaratibu, usimtoe akili, usikamtia uchizi. Kuna jambo limeenda vibaya, mweleweshe vizuri, mwambie vizuri. Lakini pia kuna jambo unataka kumwelekeza, mwelekeze pia bado vizuri. Usimgeuze kuwa katika eneo kama la utumwa ama eneo la yeye ni mwendawazimu, unataka kumwelekeza chizi sasa. Mwelezee kama mpenzi wako. Kumbuka nilikwambia kwenye communications, nilikwambia kwenye mambo ya kuyafanya, si ndio? Communication, namna mnavyowasiliana, wasiliana naye kama mpenzi wako. Lugha yako iwe nzuri, maneno yako yawe ya stara kwa mwanamke wako. Katika hili jambo la heshima pia usipende kumdhalilisha ama kumkosoa mwanamke wako mbele ya hadhira. Always mback up. Mpe backup mwanamke wako inapokuwa eneo la wazi, even if ameteleza, amekosea. Na kama unataka kumrekebisha jambo, utamrekebisha mnapokuwa wenyewe. Kwa mke wangu, sehemu ile uliteleza na ukufanya vizuri, kwa hiyo jitahidi next time. Mwanamke anajisikia upendo uliotukuka anapoona mwanaume wake umemkingia kifua mbele ya hadhira, sio aone mwanaume wake unamgeuka mbele ya hadhira. Mbele ya hadhira lako liwe moja na la mkeo, alafu baadaye mweleweshe alipokosea. Huyu mwanamke atakuwa nawe ni gentleman mkubwa sana. Na hii ndio sababu wanawake wanajiona watoto mbele yetu, kwa sababu mwanamke ana mfano wa baba kwa mwanaume wake. Kwa hiyo wewe ni kiongozi, lazima umuongoze katika njia bora. Kwa hiyo usithubutu kumdhalilisha mwanamke wako mbele za watu, na badala yake kitu mwanamke anachopenda ni kumheshimisha mbele za watu. Always mnapokuwa pamoja mbele za watu, jitahidi sio kujionyesha ama kujishaua, lakini jitahidi ujumbe utakuwafikia watu wanaowatazama kwamba wewe unampenda sana mkeo.
Wewe unamheshimu sana mkeo, wewe una furaha sana na mkeo. Usiwe mtu uko na watu, wewe naye bwana ushajileta hapa, si ungekaa nyumbani huko huko, unaanza kumshushua mwanamke wako. Au une bwana kila dakika anataka kunipigia simu, unaanza kumsema mwanamke wako. Au bwana tunagandana gandana nini kila dakika tunagandana, ukae tu wakati lazima tukumbatiane. Yani usiwe mtu wa kumwambla, usiwe mtu wa kumsukuma sukuma mwanamke wako mnapokuwa kwa hadhira. Kwa hiyo once mnapokuwa mbele ya hadhira, jitahidi kubehave vizuri na kuwa mume ama mwanaume wa mtu. Kwa sababu unaposema kumdhalilisha mbele ya hadhira, sio tu kumlopokea maneno mabaya, lakini hata kuwa na vijicho vya wanawake. Umemtazama mwanamke huyu, mara umempenda mwanamke huyu, mara akapita mwanamke huyu, umemwangalia, kile kitendo pia kinamuuma mwanamke. Yeye pia mwanamke anaona kweli wazuri wapo wengi, lakini usifanye mbele yangu, halafu watu wanaona. Maana yake unamcholesha ama unamdhalilisha, sio tu unamdharau, lakini unamdhalilisha pia mbele ya hadhira. Kwa hiyo jitahidi sana unapotoka out na mwanamke wako, jitahidi kuitunza hiyo heshima yake ya kumfanya hajisikie vizuri kutoka na wewe, kumfanya hajisikie vizuri kuwa mbele yako ama kuwa mbele za watu na wewe. Sawa? Hiko ni kitu wanawake wanapenda sana. Ndio maana mnaona wanawake wanapenda sana kutoka out na wanaume zao. Kwa hiyo mwanamke anapotaka kutoka mbele na wewe, usimwangushe. Muonyeshe ana thamani kubwa kwako. Unapompuuza na kumdhalilisha mbele za watu, inamuumiza sana na kujiona sio kitu. Jambo lingine katika hiyo hiyo heshima, muonyeshe mwanamke wako yeye ni namba moja kwako. Epuka kumfananisha mwanamke wako na wanawake wengine. Yaani usipende kumuonyesha mwanamke wako hajamzidi Mwajuma, ama hayupo kama Amina, ama hayupo kama Abdara. Na badala yake muonyeshe yeye ni bora kuliko wote hao. Usimlinganishe. Mwanamke wako anaweza asikuulize kati ya wanawake waliotembea nao ama kati ya wanawake waliokuwepo yupi unavutiwa naye. Anaweza asikuulize, lakini always yuko aware, wakati wote yuko makini kukuona ni kweli unavutiwa na yeye ama kuna macho yako yanaangalia wengine. Kwa hiyo jitahidi kutomfananisha. Kwa hiyo hapa tutaangalia hata maneno yako, usifanye kumwambia kwamba unashindwa kumuona Amina, mwangalie Amina jinsi alivyo. Unashindwa kuwa kama Mwajuma, mwangalie Mwajuma jinsi alivyo. No. Yeye ni special, yeye ana upekee wake. Kwa hiyo jitahidi kumbeba katika huo upekee wake. Na always msifie katika namna yeye ni bora kuliko wengine wote. Mwanamke anapenda kujisikia yeye ni bora kuliko wengine. Kwa sababu wanawake wapo katika dunia ya ushindani. Si ndio? Ndio maana unaona wanawake wanaweza wakapigana vijembe katika taarabu huko, vijembe katika nyimbo zao, wanapokutana katika mashughuli, yote kuutafuta ubora wa kwao. Kwa hiyo wewe unapothaminisha ubora wake, unamtengenezea confidence mwanamke wako ya kujiamini kwamba unampenda na kuwa proud na wewe. Kwa hiyo kuanzia leo usimfananishe mwanamke wako na wanawake wengine, bali mpe upekee wa kumuonyesha mwanamke wako ni bora kuliko wanawake wengine wote. Na hapa ndo inatokea katika namna matukio yote. Mke wangu kama kupika, mke wangu unapika vizuri. Mimi sijawahi kula chakula kizuri kama chako. Mimi sijawahi kupendwa kama unavyonipenda. Mimi sijawahi kupata mwanamke mwenye adabu na heshima kama wewe. Mimi sijawahi kupata mwanamke anayenipa mapenzi mazuri kama unaonipa wewe. Mimi sijawahi kuenjoy tendo la ndoa kama ninavyoenjoy kwako wewe. Jitahidi kumfanya ajione yeye ni bora na yeye ni wa kwanza toka ulipotoka na mpaka ulipofika, hukuwahi kumuona kama yeye. Mwanamke anajisikia vizuri sana anapojiona amekuwini. Heshima nyingine ni kuthamini mawazo yake ama mchango wake. Sawa, akikuletea wazo, jaribu kulipokea na kulifanya, hata kama sio kwa ukubwa, hata kwa uchache. Na maana ya kuthamini mchango wake pia, anaweza akakupa wazo, anataka kufanya biashara, jitahidi kumsupport afanye biashara. Anataka kufanya jambo hili, kushiriki jambo hili, jitahidi kumsupport ashiriki hilo jambo. Hiyo kwa mapendekezo yake binafsi. Lakini pia anaweza akawa anakushauri baadhi ya mambo katika activities zako pia, jitahidi kuheshimu huo mchango wa mawazo yake. Na wakati mwingine sio usubiri ya kushauri, jitahidi pia kumfundisha namna ya kuwa motivate kwako. Sometimes muulize tu maswali magumu hivi, mke wangu unafikiri mimi nifanye nini katika hii situation? Nifanye nini katika hii biashara? Nije na wazo gani watu watalipenda? Nifanye. Jitahidi pia kumshirikisha katika mambo yako ili kumjengea confidence ya yeye awe anakushauri. Na anapokushauri ukafanya ukachukua ushauri wake, anajisikia vizuri sana. Na sio lazima katika ushauri wa mambo makubwa, pengine hata ushauri wa nguo tu, mume wangu ulovaa nguo hii, ukivaa hivi unapendeza, then unafanya, anajisikia vizuri sana. Mume wangu leo tununue hiki, tununue, unachofanya anajiona yeye ni sehemu ya ufanyaji wenu wa maisha. Sio kila kitu unajiamulia wewe. Kwa hiyo thamini mchango wake, thamini mawazo yake, utamfanya mwanamke wako ajisikie vizuri sana na sio kumpuuza. Nikwambie tu mwanaume, heshima ndiyo inamfanya mwanamke haione thamani yake kwako. Usipomheshimu hawezi kuiona thamani yake hata siku moja, na atajihisi analazimisha kuwepo katika mahusiano. Na kama haumheshimu, no matter utarudia mara ngapi kumwambia I love you, kumwambia nakupenda, hato yaishi maneno yako, kwa sababu ataona kabisa wewe ni mnafiki, wewe ni mwongo, kwa sababu unaongea kitu usichokionyesha. Kwa hiyo heshima ni jambo kubwa sana, na heshima ndio jambo ambalo ukimfanyia mwanamke wako, na heshima ndio kitu ambacho ukimwonyesha mwanamke wako ama ukampa heshima mwanamke wako atafurahi sana. Wanawake wengi katika mahusiano wanalia na heshima kwa wanaume zao. Wanaume wamekosa kuwaheshimu wanawake. Wewe ukifanikiwa kumheshimu mwanamke wako utamfurahisha sana. Yes, hilo lilikuwa ni jambo la pili ambalo mwanamke ukimfanyia atafurahi sana. Natumai umeweza kunielewa kwamba heshima ndio kitu ambacho mwanamke anapenda kukipata kutoka kwa mwanaume anayempenda. Sasa video inayofuata nitaenda kukuambia jambo la tatu ambalo ukimfanyia mwanamke wako atafurahi sana. Na nikukumbushe tu, jambo la tano ndio jambo ambalo unatamani kulisikia, na soon tutafika namba 5, sawa eh? Sasa niwaambie tu wale ambao wana changamoto katika mahusiano yao, wanahitaji ushauri wa Mwalimu Mbeki, nitafute kwa namba zangu za simu hizo. Nimeandaa utaratibu mzuri, madarasa mazuri ya kuweza kukupa ushauri, kukupa elimu, kukumotivate na kadhalika, ili kuweza kuboresha mahusiano yako. Nitafute na mimi nitakusaidia. Mimi nikuage tu kwa sasa, tukutane katika video ya jambo la tatu ambalo ukimfanyia mwanamke wako atafurahi sana.